Adui kutoka nje asituingilie. Na nchi yetu inasumbuliwa sasa na maadui kutoka nje sana. Tuchunga mpaka wa nchi, tuchunge raia wetu na amani yote. Shabaha ya FPDC ni kutetea maslahi ya Kongo mzima na raia wetu wote. Na raia asinyanyase wakati FPDC ingali hai. Kwa jina naitwa Mtetezi Kibakila Waseba Trésor, komanda wa force ya coalition FPDC, Force des Patriotes pour la Défense du Congo. Armée yangu ni AIC, Armée d'Espoir du Congo. Ndio, nashukuru ndugu msemaji. Unaona sisi kama sisi na jinsi tulivyo, tuliitwa sisi juu ya usalama wa raia. Tulishika silaha mkononi mwetu itutetee Kongo yetu na raia yetu yote na mali zake zote. FPDC ni muungano. Shabaha ya FPDC ni kutetea maslahi ya Kongo mzima na raia wetu wote. Tutachunga mpaka wa nchi, tuchunge raia wetu na amani yote, na raia asinyanyase wakati FPDC ingali hai. Na sijue, naona unasema swali la uchumi ya usalama.
Ndiyo.
Ndio. Sasa misio yetu sisi ni kuhakikisha raia yetu na usalama. Ndio maana tuliitwa sisi, tu raia yetu iwe na usalama. Adui kutoka nje asituingilie. Hapana. Na nchi yetu inasumbuliwa sasa na maadui kutoka nje sana. Nchi za kigeni zinatusumbua. Rwanda, sijui nani, adui mbalimbali wanatoka nje wanatusumbua. Sasa misio yetu sisi ni kupiga ule adui, raia yetu bakie na amani na tuhakikishe usalama wa nje pia na ndani. Ndio shabaha kubwa ya hii mouvement ya FPDC, Force des Patriotes pour la Défense du Congo. Notre défense, un, c'est la population. Notre mission, le peuple d'abord. Voilà le slogan, le peuple d'abord. Na waza ndio hiyo. Tutahakikisha kwamba raia kama watatusikia wakati tungali hai wasikie kuwa huru. Sisi kama sisi, hiyo vita tulipiga tuliita vita vya kibazimu. Kwanza tuliwaita ni Wagalatia, watu wenye hawana akili. Kwani sisi sio Wagalatia na tutatamani kuitwa Wagalatia. Tuliundwa Maimai ina maana yake. Jina Maimai ina maana yake. Nitaitafakari. Maimai, macho ionayo magumu ya nchi, ndio Maimai. Macho ionayo magumu ya nchi. Sasa kila mtoto wa nchi Kongo ni Maimai, ni mzalendo. Mzalendo ndio mzao halisi wa nchi. Baba Mkongomani, mama Mkongomani. Lakini sasa kuna mzalendo na mzalendo. Mtu atajiita mzalendo na ndani hana mzalendo. Mgongoni ni mzalendo, mendani sio mzalendo. Ndio shida kubwa tunayo. Sasa ile vita tulivilaani. Sisi kama vile sisi FPDC, Force des Patriotes pour la Défense du Congo. Vita kama na vile tulivilaani sisi. Kwani tuna shabaha moja. Tulishika silaha ili tukingie raia wetu. Raia mkongomani wote, hapana wakabila. Sisi si watu wa ukabila, hapana. Sisi ni wa defenseur wa Kongo mzima. Awe kabila gani ni mtu wetu, wa kabila gani mtu wetu. Ili vita sisi tunavilaani. Na mpaka sasa tunaendelea kupiga marufuku. Na tupende tena vizuke. Na tulidai kwa viongozi ambao walivialika vile vita. Tuliomba Mungu awasamee sana juu walikosea. Azidi kuwasamea ili vita tupende kuisikika tena. Juu adui wetu angali watu wanakufa Goma sana Nord Kivu. Sasa tunadaiwa sisi kuwatetea raia yetu ya Kongo. Sasa sisi wote wa Maimai tukianza kupigana. Sasa tunampa adui na muda. Sasa tunailaani ndugu yangu msemaji.
Asante sana. Labda neno la mwisho kwa raia wote wa tarafa la Fizi, kwa sababu raia watakwenda kuwa wenye furaha kusikia kwamba mtetezi kama ilivyo jina lako leo upo Baraka.
Ndio.
Neno la ufariji kwa raia wa Fizi.
Sasa tunasema kwa raia yetu ya Fizi, wakati wametuona sisi na tuna ujumbe ambao tunasubiria hapa kutoka Kinshasa. Na waza ujumbe wenyewe unakuja na malengo kama na hiyo juu ya masuala ya usalama. Na waza neno letu la mwisho tutasema ndani ya chumba ya ufi. Wakati ujumbe utafika tutaongea na ujumbe. Nitapana ahadi nani ahadi kwa raia yetu wakati wametuona watikiwa kwa uhuru. Na uhuru tunatafuta, amani tunatafuta. Kwani sisi wote tutakuwa hapa, wale wote vigogo bashefu yote ya mamuvuma kikese soma multipartisme ni kawaida mwinchi. Tuko na Union Sacrée, Parce que multipartisme ilianza depuis 1980 à l'époque ya Zaire. Alors kwa hiyo nadhani kama tutakisha raia yetu ijisikie huru, tutata tunamaliza kila kitu na tutakisha usalama inaingia katika tarafa yetu ya Fizi na Kongo mzima. Nakushukuru.
Asante sana kiongozi.
Asante.